Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin wa ashhadu anna nabiyyana Muhammadan khatamul anbiya imamul mursalin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wasaddid lisani wahdi qalbi bijahi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, tukiendeleza darasa zetu za tafsiru al-Qur'an al-Karim, tukijaribu kueleza machache ambayo kwamba yamefungamana kitabu cha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Leo tumefika katika Suratul Kafirun. Sura hii ni ndugu zangu, ni sura iliyoteremka Maka na ni sura ambayo kwamba ina aya 6. Katika utaratibu wa Qur'an ni sura ya 109, bali katika utaratibu wa kuteremka kutoka mbinguni, kuteremka kupitia Jibril alayhi salam, ni sura ya 18 katika kuteremka kwa idadi. Ina vilma 29 sura kama hini na ina herufi 95. Ni miongoni mwa zile sura fupi fupi ambazo kwamba zina mengi na faida kubwa ndani yake. Sura hii ni ndugu zangu ina majina mengi. Imeitwa Suratul Kafirun, imeitwa Suratul Kafirin, bali imeitwa ni Suratul Ibada, imeitwa ni Suratul Din. Zote hizi ni katika majina yake na wanazuoni wametaja katika vitabu vyao. Na sura kama hii ina ubora mkubwa sana ambao kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ilikuwa akiitumia sura hii na Suratul Ikhlas, qul huwallahu ahad mpaka mwisho na qul ya ayyuhal kafirun mpaka mwisho, akisoma katika rak'atay tawaf, akienda katika kutufu al-Kaaba huswali raka mbili, na katika raka zile mbili hutumia sura hizi mbili, Suratul Kafirun na Suratul Ikhlas. Pamoja na kwamba hata Suratul Kafirun pia nayo katika majina yake yaitwa Suratul Ikhlas. Pia Mtume alayhi salatu wasalam katika ubora wa sura kama hini, katika zile rakaa mbili za alfajiri, ukija salatul fajri, kabla ya kuswali ile swala ya faradhi ya alfajiri, kuna rakaa mbili za sunna mtu huziswali. Zile rakaa mbili za sunna alikuwa Mtume akitumia hizi sura mbili, akitumia Suratul Kafirun na Suratul Ikhlas akisoma. Hata tuambiwa katika hadithi kwamba kuna bwana alikuja akaswali swala mbili za alfajiri zile, akasoma katika rakaa ya kwanza qul ya ayyuhal kafirun. Mtume alipomsikia akasema kwamba hadha abdun amana bi rabbih, huyu ni mja ambaye kwamba amemwamini Mola wake kwa kule kusoma Suratul Kafirun. Kisha raka ya pili akasoma Suratul Ikhlas, qul huwallahu ahad mpaka mwisho. Mtume alayhi salatu wasalam akasema hadha abdun arafa rabbahu, amemjua Mola wake. Kwa hiyo sura ya kwanza yatuthibitishia sisi kumwamini Mwenyezi Mungu. Kuisoma Suratul Kafirun kutoka mwanzo mpaka mwisho yathibitisha imani yako kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na Suratul Ikhlas ukiisoma yathibitisha ya kwamba wewe umemjua Mwenyezi Mungu, kule umemwamini, na sura hii ukawa umemjua Mola Subhanahu wa Ta'ala. Bali katika baadhi ya riwaya pia imepokelewa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja kumsikia bwana yosoma Suratul Kafirun akasema huyu amejiepusha na ushirikina, amejiepusha na uovu kwa kuisoma sura kama hii. Sunna ya Maghrib pia ni sunna ambazo kwamba zimepokelewa Mtume akitumia sura mbili kama hizi katika kuswali zile raka mbili za kabla al-Maghrib. Pia Mtume alayhi salatu wassalam amewahi kuhusia masahaba, kupokelewa katika hadithi ya kwamba amemuhusia mmoja katika masahaba akienda kulala asome Suratul Kafirun na Suratul Ikhlas kwamba zitakukinga katika usiku mzima. Kwa ukiisoma sura kama hii ina mambo mengi katika mabora yake na ina faida kubwa katika dini ya Uislamu. Sura hii imeteremka kwa sababu gani? Unajua kila aya na kila sura kwenye Qur'ani ina sababu zake ambazo kwamba imeteremka. Kuna baadhi ya aya zimeteremka sababu yake ikaja baadaye. Kisha kuna baadhi ya aya Imepatikaniwa sababu ndiyo ile aya ikashuka ama ile sura ikapatikanwa. Sasa miongoni mwa sura au miongoni mwa aya ambazo kwamba kulipatikaniwa sababu ndiyo zikashuka hizi aya au ikashuka sura ni hii Suratul Kafirun. Tuambiwa ya kwamba wa an Ibn Abbas anna Quraishan, kisa chake mpaka hii sura kuteremka ni kwamba Makuraishi walikuja kwa Mtumi sallallahu alayhi wasallama wakaanza kuzungumza naye na kuelewana naye baadhi ya mambo. Walipokuja kwa Mtume alayhi salatu wassalam wakamwambia Muhammad, sisi twataka tukupe mali wewe uwe ndio mwenye mali zaidi kuliko wote katika mji hunu, kisha twataka tukupe mke mbora mzuri ambaye kwamba utampenda na kila mmoja labda yuampenda katika huu mji, uwe naye wewe katika wanawake wazuri. Twataka tukupe, yani wakamtajia vitu kwamba tukupe hiki, tukupe kile, tukupe kile, iwe wewe ndio kiongozi wetu ambaye kwamba hatutokata jambo ila mpaka wewe uwepo. Basi wakamhesabia mambo, tutakupa hichi, tutakupa hichi, tutakupa kile. Kisha wakamtuma mmoja kati ya wale mtuma akamwambia kwamba ya Muhammad, hadha laka indana, haya ni yako wewe kutoka kwetu sisi, tutakupa mali, tutakupa wewe mke mzuri, tutakupa wewe uongozi, tutakupa wewe, lakini lengo letu sisi kukupa hivi vitu, kufa an shatmi alihatina, hata kuwatukana miungu wetu, hii kututukania hawa masanamu wetu ambao kama tulikuwa tukiwaabudu zamani, wewe ukaja ukatuambia Mola ni mmoja, hata kutukana tukana hawa miungu wetu, lakini tutakupa hivi vitu. Fala tadhkurha bisu, usiwataje hawa miungu wetu kwa uovu, waheshimu. Fa in lam tafal, kisha ukamwambia ikiwa hutofanya hilo ama waona hilo ni zito kulifanya, hutaki chochote katika hivyo ambavyo kama tumekupatia, basi twakupa pia kuna ofa nyingine. Ofa gani? Asema sisi twakuomba uwe waabudu miungu wetu mwaka mmoja, uje ufanye ibada na sisi kuabudu masanamu mwaka mzima, kisha sisi nasi tutakuja tuabudu Mola wako mwaka mzima. Yaani tutakuwa tupumzishana, uje kwetu mwaka, tutakuja kwako mwaka mmoja. Ikiwa hili la kukupa mke, kukupa mali, kukupa hichi, kukupa kile hulitaki, tutakupa hili, wewe uje kwetu ufanye ibada mwaka mzima, kisha na sisi tutakuja kwako tufanye ibada mwaka mzima. Kwa tupokezana namna hiyo. Mtume alayhi salatu wassalam alipowasikiza mazungumzo yao, mwisho akawaambia hata andhura ma yati min indi rabbi, mpaka ningoje kwanza Mola wangu ataniletea nini kuhusu haya ambayo kwamba mmeniambia au mmenieleza. Wahi ukaja ukamwambia qul ya ayyuhal kafirun. Bali pia katika munasaba kama huo, katika sababu hizo hizo ilishuka aya qul, sema Muhammad, afa ghaira Allahi, je, kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu, ta'muruni a'budu ayyuhal jahilun, mwani amrisha mimi niabudu enyi wajinga? Manake Makureshi walikuwa ni wajinga. Tupumzishaneni katika ibada, uje kwetu mwaka tuje kwako mwaka. Hapana. Ndio ikashuka hii Suratul Kafirun kwamba qul ya ayyuhal kafirun, sema enyi makafiri. Ukafiri ndugu zangu, au kumwita mtu kafiri si tusi, ni sifa. Kafiri kwenye Qur'ani ametajwa kwa sifa tofauti tofauti. Miongoni mwa sifa zake, kafiri ni yule ambaye kwamba hana imani ya Uislamu, huyu ni kafiri. Bali mkulima pia ameitwa kafiri kwa sababu sifa ya kafiri ni kufita, na mkulima naye hufita tembe kwenye ardhi akizitarajia zitamea baadaye. Kamathali ghaithin a'jaba al-kuffar, kama vile mvua imewafurahisha wakulima. Wakulima kwenye Qur'an wameitwa makufar kwa sababu hufita zile tembe katika ardhi wakizitarajia kumea baada yake. Kwa hiyo makafiri nao pia wameifita haki. Mara nyingi makafiri huitambua ile haki, lakini wakaifita kisha wakaeleza watu kitu kingine ambacho kwamba sio cha haki. Sasa qul ya ayuhal kafirun, sema enyi makafiri, la a'budu ma ta'budun, siabudu mimi kile ambacho kama mwakiabudu nyinyi. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye na wafuasi wake hawaabudu kile ambacho kwamba wanakiabudu makafiri. Hatuabudu shetani sisi, hatuabudu ng'ombe sisi, hatuabudu mizimu sisi, hatuabudu mwanadamu sisi, twamwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala peke yake.
Sasa qul ya ayuhal kafirun, sema kuambia enyi makafiri, la a'budu ma ta'budun, siabudu mimi kile ambacho kwamba mwakiabudu nyinyi, wala antum aabiduna ma a'budu, wala nyinyi hamtokuwa ni wenye kukiabudu kile ninachokiabudu mimi, wala ana abidu ma abadtum, wala mimi si mwenye kukifanyia ibada kile ambacho kwamba nyinyi mwakifanyia ibada, wala antum aabiduna ma a'budu lakum dinukum waliya din, nyinyi muna dini yenu na mimi nami na dini yangu. Huu ni msimamo wa Kiislamu, msimamo wa kisawa, msimamo ambao kwamba alipewa Mtume alayhi salatu wassalam baada ya Makureishi kumjilia na kumwambia ya kwamba tutakupa mwanamke mzuri zaidi, tutakupa mali nyingi, utakuwa wewe ndio mtajiri wetu, tutakupa uongozi, utakuwa wewe ndiyo kiongozi, hakukatu jambo ela kwa wewe upatikaniwe. Ikiwa haya huyataki, basi ndoo sisi tutakuja kufanya ibada kumwabudu Mola wako mwaka mzima, na wewe nawe uje kwetu uje ufanye ibada kuabudu hawa miola wetu mwaka mzima, tuwe twapumzishana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo akamteremshia sura tukufu kama hii. Ndugu zangu, mazungumzo ya Qur'ani ni marefu sana, na hakuna ambaye kwamba ataieleza Qur'ani kama sura mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoieleza, na kama sura Mtume alayhi salatu wassalam alivyoipambanua, na kama namna masahaba radhiyallahu ta'ala anhum wardahum walivyokuja kuieleza na kutushereheshea. Twajaribu kiasi tuwezavyo kupata chochote kiasi kichache katika sura kama hizi. Sura hii ndugu zangu ni sura ambayo kwamba yathibitisha msimamo wa Muislamu dhidi ya makafiri. Yathibitisha msimamo dhidi ya makafiri. Yawezekana Muislamu akaja akafikia mahali akaambiwa, akatongozwa, akabembelezwa ya kwamba si ufanye hichi kitu kidogo, tutakujalia sisi kitu, usisome hiki, tutakupa hiki. Aweza akaja mtu akaja akamba, onaje usiswali alfajiri, lakini tutakulipa sisi kwa kule kutoswali. Hata swala alfajiri, hata kwenda madrasa tutakulipa sisi, hata kufanya kitu fulani cha kidini sisi tutakupa pesa. Basi msimamo ni kama hunu, kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam naye pia alifuatwa akaambiwa tutakupa hichi, tutakupa hichi, au tupumzishane, njoo kwetu na sisi nasi tutakuja kwenu. Lakini hawa wasiokuwa Waislamu ambao kwamba ni makafiri wamegawanyika sampuli sampuli. Kuna watu si Waislamu lakini hawana vita na Waislamu, hawakupigi vita kabisa, wanakupa uhuru wako, utafanya ibada, wala hawatokuingilia katika masala yako ya ibada zako za dini yako. Hawa ni makafiri, si Waislamu, lakini hawana vita na Uislamu au hawana vita na Uislamu, hawapigi vita. Kisha kuna wasiokuwa Waislamu ambao kwamba waupiga vita Uislamu. Hawa wote tumewekewa sheria katika namna ya kuishi nao. Hawa wote wawili. Kuna wale ambao kwamba hawana vita na Uislamu, una namna ya kujua kuishi nao kwa sababu hawana vita na sisi. La yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din. Qur'ani yatuambia ya kwamba Mwenyezi Mungu hajawakataza nyinyi kwa wale ambao kwamba hawajawapigeni vita nyinyi katika dini, antabarruhum, kuwafanyia wema. Jirani yako si Muislamu lakini haupigi vita Uislamu. Jirani kama huyo kaa naye kwa wema, kaa naye vizuri. Hata ukipika chakula kizuri mgawanyie, kwa sababu hana vita na wewe Muislamu, bali hata na yeye pia labda hukusaidia katika baadhi ya mambo yako. Labda huenda yeye si Muislamu, lakini ukimwambia ndugu yangu nikopesha 1000, atakukopesha na atakusubiri, siku umepata utamregeshea. Huyu ishi naye kwa wema. Qur'ani yatuambia antabarruhum wa tuqsitu ilaihim, wafanyieni wema, wafanyieni uadilifu, kwa sababu hana vita na Uislamu yeye. Lakini kuna wale ambao kwamba wao wanaupiga vita Uislamu, usienee. Wanaupiga vita Uislamu, usiwe na nguvu. Wanaupiga vita Uislamu, uzime. Wale ambao kwamba yuriduna liyutfiu nur Allah, Wanataka haswa kuzima nuru ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu mutimmu nuri, pamoja na kwamba Mwenyezi Mungu ndiye ambaye kwamba ataitimiza na yuaitimiza nuru yake. Huu Uislamu anaulinda ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio binadamu. Binadamu ni sababu na wapewa nguvu na Mola Subhanahu wa Ta'ala, lakini mwenye kuulinda Uislamu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, sisi ndio ambao kwamba tumeiteremsha Qur'ani na sisi ndio ambao kwamba tutailinda Qur'ani, na Qur'ani ndiyo Uislamu. Sasa kuna wale wasiokuwa Waislamu ambao kwamba waupiga vita Uislamu. Hawa Qur'ani yatuambia innama yanhakumullahu anil ladhina qatalukum fid din, Mwenyezi Mungu nyinyi yuwa wakatazeni hasa, yanhakumullah, yuwa wakataza antabarruhum, kukaa nao kwa wema hawa watu, kwa sababu tayari washatoa kucha za mashambulizi ya kuushambulia Uislamu. Wakisikia adhana hawataki, wakisikia watu wasoma hawataki, wakiona watu waenda madrasa hawataki. Yani kila jambo la Uislamu kwao hawalitaki. Hawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza sisi kuwafanyia wema na kukaa nao kwa uadilifu, kwa sababu wana vita na Uislamu, wana vita na dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo watu kama hawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hataki tuishi nao kwa wema, kwa sababu wana vita na Uislamu na wana kila namna. Bali ziko baadhi ya serikali ambazo kwamba kuna bajeti maalumu zitatolewa bilioni kadhaa au senti kadhaa, mamilioni. Haya kazi yake ni kuupiga vita Uislamu, nchi za Kiislamu kuvundwa iktisadiyan, kuvundwa kimaendeleo ya kibiashara, kuvundwa kimaendeleo ya kimaendeleo, yani kuhakikisha kwamba Waislamu watashuka chini, hawatokuwa na jambo lolote. Na ziko baadhi ya shule pia ambazo kwamba za upiga vita Uislamu, lakini kwa namna ya kukuonesha kwamba tunataka tumsomeshe huyu mtoto wa Kiislamu. Akienda kwenye shule lakini akaambiwa hapa haturuhusu jalbab. Kwa hiyo mtoto wa Kiislamu atakwenda pale, performance ni mzuri, sababu labda atapata 400, atapata 350 and above, atapata majibu mazuri akifa class 8, lakini Uislamu wake utatolewa kidogo kidogo, itakuwa hawezi kuswali, itakuwa siku akifunga aoneshwa chakula, atamani chakula, itakuwa akikaa na wasiokuwa Waislamu pale, mara kwa imbo nyimbo za Kikristo na yeye lazima aimbe. Ikawa shule lazima ufuate zile sheria za pale. Kweli utapata masomo mazuri, utapata majibu mazuri, lakini Uislamu wako wavundwa polepole. Kuweni makini sana na sehemu kama hizi na kuishi na watu sampuli kama hiyo. Lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuhitaji sisi tukae na wasiokuwa Waislamu kwa wema, tukae nao vizuri, kwa sababu ikiwa wao hawajatupiga vita sisi, na sisi nasi pia tusiwapige vita wao, bali tuishi nao kwa wema, kwa sababu tuwahitaji wao waingie katika dini ya Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi, ala, jueni na kutanabahi ya kwamba man dhalama muahida, atakayemdhulumu wale wasiokuwa Waislamu, mtu ambaye kwamba ameishi na sisi lakini hana shida na sisi, au kallafahu fawqa taqatihi, au ukamdhulumu ukamwekea mambo juu ya uweza wake, ukamlazimisha kufanya jambo juu ya kuweza kwake, au akhadha minhu shay'an, au ukamtwalia kitu bighairi tibi nafsin, bila mwenyewe kutaka. Muahidi yule si Muislamu, amekaa na sisi, kama nkutoa kodi labda yuatoa kodi, kama labda ni sheria fulani ambayo kama imewekewa katika nchi za Kiislamu yuwafanya. Amepewa uhuru wake wa kufanya ibada zake ambazo kama si za Kiislamu, lakini anao uhuru mtu kama yule, basi tuambiwa hatufai kwenda kumpiga vita, hatufai kumdhulumu wala kumlazimisha jambo ambalo kwamba liko juu ya uweza wake, wala kumtwalia, kumpoka, kumpokonya kitu chake bila yeye mwenyewe kutaka. Kisha Mtume akasema mwenye kumfanyia hayo, ana hajijuhu yauma alqiyama, mimi nitamtolea hoja siku ya Kiyama. Mtume atamtetea huyu, na Mtume hatakuwa upande wako, kwa sababu umemlazimisha mtu jambo ambalo kwamba mwenyewe halitaki. La yukallifu Allahu nafsa la ikraha fi din, simlazimisha asiokuwa Muislamu ili awe Muislamu.
Muoneshe uzuri wa Uislamu mpaka aupende ule Uislamu, sio kumpiga vita, sio kwa nguvu, sababu aweza akaamini kwa kuchelea madhara, ikawa imani yake haiko moyoni, iko kwenye mdomo. Akikuona akwambia kufunga labda hawezi, maskini hajazoea, ni jambo ambalo kwamba hajalipenda kwenye moyo, litakuwa ni zito kwake. Sasa Mtume alayhi salatu wasalam atulea katika malezi ya kwamba tuishi nao vizuri wale ambao kwamba si Waislamu lakini hawaupigi vita Uislamu. Mtume akasema katika hadithi nyingine, ndugu zangu, ya kwamba man qatala muahidan, atakayewaua hawa, yoyote atakayewaua watu sampuli hiyo, lam yarah raihata aljanna, hatoipata hata harufu ya pepo. Umemuua mtu ambaye kwamba si Muislamu lakini hana vita na Uislamu, ameishi kwenye nchi za Kiislamu na amefuata sheria zenu, lakini apewe uhuru wa dini yake. Wewe ukenda ukamua mtu huyo, basi tuambiwa kwamba hutoipata harufu haswa, ile harufu ya pepo hutoipata. Kisha Mtume akaeleza akasema, wa inna rihaha, ile harufu ya pepo, tujadu min masirati 40 aman, hupatikaniwa mwendo wa miaka 40. Leo kukipikwa pishori jirani, utaisikia nyumba ya pili, hiyo harufu ya pishori hiyo, au kwa kaangwa kitu fulani. Lakini ukawa kule Takibezi na kwa pikwa pishori hapa, hutosikia harufu yake. Lazima uwe karibu na ile nyumba ndio ipate harufu ya kile chakula au kitu kifanywacho. Au kwa mfano kwa chomwa tairi mahali, tutaipata harufu ya tairi ikiwa tuko karibu na panapochomeka ile tairi, sio? Lakini tuambiwa ya kwamba harufu ya pepo yapatikaniwa kwa mwendo wa miaka 40. Mbali sana tena, mbali sana, yani zaidi ya umbali wa dunia. Manake hapa labda na China ndiyo mbali, na kwa ndege ni masaa 18, labda masaa 19 ushafika. Hapa na Amerika masaa 14, masaa 16 umefika. Mbali sana ulimwenguni, hakuna masafa marefu ambayo kwamba utakuwa labda 24 hours wewe watembea tu, hapana. Sasa tuambiwa ya kwamba mwendo wa kuipata harufu ya pepo ni mwendo wa miaka 40. Sasa wewe ambaye kwamba utakwenda kumuua asiyekuwa Muislamu, ambaye haupigi vita Uislamu wala hana vita nawe, ukaenda ukamuua tu, tuambiwa hutoipata harufu ya pepo wewe. Si ndugu zangu Waislamu, machache ambayo kwamba yamefungamana na sura kama hii ni Suratul Kafirun. Ni sura tukufu sana, ni sura ambayo kwamba imekuja kumletea mtu msimamo wa dini na kutuletea pia sisi msimamo wa dini yetu. Hatuabudu kile ambacho kwamba wanaabudu wenzetu. Ikiwa wao wataabudu sanamu, wao wataabudu mtu, wataabudu ng'ombe, wataabudu chochote kiwacho kisichokuwa Mwenyezi Mungu, sisi hatukiabudu hicho. Tuamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ibada zetu zote zenda kwake. Qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Ibada zangu za kuchinja, uhai wangu, swala zangu, kufa kwangu, zote ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mlezi wa viumbe vyote. Huu ndo msimamo toka Saidina Ibrahim alayhi salam. Kwa hiyo ni lazima mtu awe na msimamo kama hunu. Usibembelezwe ukatoa kwenye dini yako. Usipewe shilingi 100, shilingi 200 ukaiata dini yako. Usiimbe nyimbo ambazo kwamba zitakutoa kwenye dini yako. Hakikisha siku zote wabakia kwenye msimamo wa dini yako. Hili jambo ni haramu, dini haitaki, liate. Hili jambo lafaa, lifanye, hata kama watu watakukataza. Usiambiwe kufunga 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 nini? Funga kwa sababu ni sheria. Kuswali kuswali nini? Swali kwa sababu ni sheria. Kila jambo la dini lifanye kwa sababu Mwenyezi Mungu ametaka ulifanye, na ambalo kwamba umetakwa uliate, liate kwa sababu Mungu hataki ulifanye. Ni sura ambayo kwamba kila mmoja kati yenu amehifadhi, yuijua, ameisoma sana na tumeisoma sana madrasa. Kwa ufupi ni kwamba tumepata kichache ambacho kwamba chafungamana na sura kama hini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jami'al ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha mawlaha wa anta nasiruha ala man adaha. Allahumma alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.